Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana Handeni mkoani Tanga. Mheshimiwa Rais, hapa ndipo jengo la halmashauri ya wilaya Handeni lilipo. Gharama za ujenzi wa jengo hili, Mheshimiwa Rais, serikali imetoa zaidi ya bilioni 4 milioni 372 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali katika hospitali hii ya wilaya ya Handeni. Lakini tunao wadau wa maendeleo kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya Mheshimiwa Rais, kwa kutana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Na hapa Tanga tunao wadau wa maendeleo wanaojulikana kwa jina la Islamic Help kutoka kule nchini Kuwait. Tunao hapa leo. Wao wamechangia takriban bilioni 3 na kufanya hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ya Handeni kutumia takriban bilioni 7 milioni 372 kwa ujenzi wa majengo mbalimbali kwa awamu ya kwanza. Kwa awamu hii, Mheshimiwa Rais, hospitali hii ya wilaya ukubwa wake na mandhari yake ni sawasawa na hospitali ya mkoa, kwa sababu umedhamiria kuwafikia wananchi wa Handeni na wananchi wa mkoa huu wa Tanga. Kila kifaa, vifaa tiba vyote vimetimia katika hospitali hii. Tunatambua kwamba hospitali hii, Mheshimiwa Rais, ipo barabarani. Watanzania wengi wanaopita kwenda maeneo mbalimbali wanapita hapa. Katika maelekezo yako uliyoyatoa Mheshimiwa Rais, ambayo tutayazungumza kwenye mkutano wa hadhara, umetuelekeza tutenge fedha kwa ajili ya jengo la wagonjwa mbalimbali ambao pengine wangepata ajali katika maeneo haya, kwa sababu eneo hili magari mengi hupita. Kwa hatua hii Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe, lakini pia nichukue fursa hii kumkaribisha DMO ili aweze kutoa ufafanuzi wa majengo mbalimbali na vifaa tiba ambavyo tayari vimeshakwisha wekwa katika hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ya Handeni. Karibu.
Mheshimiwa Rais, naitwa Dr. Kisaka Kachua, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Handeni. Hospitali yetu kwa sasa ina jumla ya majengo 15 kama ambavyo yanaonekana. Huu ni muonekano wa awali ambapo jengo lilikuwa linaonekana mwaka 2013 2014. Na huu ni muonekano wa sasa ambao una jumla ya majengo 15 kwa mchanganuo ufuatao. Hili ni jengo la wagonjwa wa nje, muonekano wa ndani, muonekano wa nje. Jengo hili mpaka sasa limetusaidia kutibu wagonjwa 6846 tangu limeanzishwa. Jengo la pili ni jengo la dharura, muonekano wa nje, muonekano wa ndani. Jengo hili mpaka sasa limesaidia kutibu majeruhi waliotokana na ajali 174 ambao isipokuwa hayo majengo yasingekuwepo inawezekana watu hawa wangefariki. Jengo hili ambalo unaliona Mheshimiwa Rais, hili ni jengo la mama na mtoto ambalo mpaka tangu limeanzishwa mpaka sasa limesaidia wakina mama kujifungua 928. Na hili jengo la mama na mtoto ni jengo pacha, ndani yake lina chumba cha upasuaji wa dharura ambayo mpaka sasa tangu limeanzishwa wamama 322 wamefanyiwa upasuaji wa dharura. Jengo hili na hili ni jengo la mionzi, muonekano wa nje, muonekano wa ndani. Hii ni x-ray ambayo inatusaidia katika ajali mbalimbali na kugundua matatizo mbalimbali yanayogundulika kwa njia ya vipimo vya mionzi. Jengo hili ni jengo la maabara, nalo linafanya vipimo mbalimbali. Hili ni jengo la bohari, ni muonekano wa nje na muonekano wa ndani ambapo dawa zote zinatunzwa hapo za hospitali. Jengo mingine ni wodi. Tunayo wodi ya wanaume na wodi ya wanawake. Wagonjwa wanaohitaji kulazwa wanalazwa katika wodi hizi. Hili ni jengo la upasuaji mkubwa ambalo ndani yake kuna vyumba viwili vya upasuaji. Upasuaji mkubwa wa wanyama na upasuaji mkubwa wa mifupa. Jengo hili ni jengo la kufulia ambalo nguo zote za hospitali zinahudumiwa hapa. Hii ni nyumba ya mganga mfawidhi ambayo ipo karibu kabisa na hospitali, na kazi kubwa inasaidia panapotokea dharura za haraka, ni rahisi daktari kufika na kumhudumia mgonjwa. Hiki ni kichomea taka ambacho kitaalamu tunakiita high tech. Kwa hiyo taka ngumu zote za hospitali zinazohitaji joto kali zinateketezwa hapa. Hili ni jengo la watoto au wodi ya watoto ambapo watoto wote wanaohitaji kulazwa wanahudumiwa hapa. Na hiki ni chumba cha kuhifadhia maiti ambacho kina uwezo wa kuhifadhi maiti 6 kwa mara moja na kupata ubaridi kukaa kwa muda wote unaohitajika. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Naam, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa naomba tuelekee katika eneo